Kilichotuleta hapa sababu ya msingi sana ni upweke tu. Huwezi kukaa mbali na mai wako miezi 5.
Kwamba mnawamisi watani wenu.
Upweke, yani upweke umetusumbua sana upweke. Kila muda tukikaa tukilala nyoo zinauma. Ndugu zangu, hata nyie mpo kwenye familia, unawezaje kukaa mbali na mtu wako miezi 5? Kilichotuleta hapa ni upweke tu, hamna kingine. Upweke tu.
Wanasema mmekimbia kule, mmewafuata geto.
Ndio nasemaje? Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya upweke. Na baada ya muda mfupi mtaona kwa nini sisi tulikuwa wanyonge. Kwa sababu yuko mbali mai wetu. Tumemfuata hapa kibarazani kabisa. Kama atapika futari tutakula naye miogo si viazi.
Kwa hiyo mnaamini kupitia uwanja huu mtaendeleza kile ambacho mlikuwa.
Maisha yataenda. Sio tunaamini kuwa karibu na mai wetu ndio raha yetu. Na ndio tumeifuata. Tofauti ya kwanza kati ya uwanja huu na kule, machoni kama watu moyoni hawana utu. Kule uwanja huu ukija shabiki ukiwa umechoka una uwezo wa kulala kama hivi, ukapumzika zao kabisa, safi kabisa. Kule walikuwa wanatuwekea viti vidogo kama vile viti vya watoto wa kindagate. Hapa Mama Samia akatupa uwanja safi kabisa, unalala unaangalia goli, Dube anafunga afu unalala. KMC kutamu bwana.